Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limefanya mkutano maalum kwa makatibu wa elimu kutoka majimbo Katoliki nchini, lengo likiwa ni kuwapa ufahamu zaidi kuhusu mabadiliko ya sera ya elimu ya mwaka 2014. Pamoja na makatibu hao, pia katika mkutano huo wageni kutoka taasisi ya elimu nchini walihudhuria kwa lengo la kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu mabadiliko hayo, huku mgeni rasmi akiwa ni mwenyekiti wa idara hiyo ya elimu katika Baraza la Maaskofu Katoliki nchini, Askofu Flavian Kassala. Sister Joyce Mboya, ambaye ni katibu mtendaji wa idara hiyo, anaeleza kwa kina lengo kuu la mkutano huo.
Jina naitwa Sister Joyce Mboya, ni mkuu wa idara ya elimu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Leo tumekuwa na mkutano wa makatibu wa elimu katika majimbo yetu 34 ya Tanzania, ambayo tumebahatika kuwa na makatibu takribani 27 walioweza kuhudhuria katika mkutano huu. Lengo la mkutano huu ni kwa ajili ya kuendelea kuboresha idara yetu ya elimu, lakini ni utaratibu wetu wa kila mwaka kuwa na vikao. Japo vikao vya kawaida huwa tunafanya kimoja, lakini hichi ni kikao cha pili, na kwa nia ile ile ya kwamba kutokana na mabadiliko haya ya mitaala tunahitaji kuwa na vikao vingi zaidi ili tuweze kuona ni kwa namna gani sasa tunaweza kuingia kwenye mitaala hiyo kama ambavyo mabadiliko hayo yanakuja. Na tumefurahi sana kwa sababu katika mkutano huu tumeweza kualika ndugu zetu kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania ili ambao ni wataalamu wa mitaala, wametupitisha vizuri, na ni imani yangu kubwa kuwa makatibu hawa ambao ni wawakilishi kutoka majimbo yetu 34 watapeleka ujumbe huu kwa shule zile ambazo wanazisimamia, watakutana na wakuu wao wa shule ili waweze kwa pamoja kujadili ni kwa namna gani sasa tuingie katika mtaala huu ambao unatuelekeza sasa tutaanza kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita, alafu tutakuwa na michepuo miwili ambayo ni mchepuo wa masomo ya taaluma na mchepuo wa masomo ya amali au masomo ya ufundi. Kwa sasa ninachowashauri wamiliki, wakuu wa shule na makatibu wetu kwa ujumla wao, wahakikishe kwamba sasa waanze kuimarisha miundombinu, kwa sababu tunaanza kuanza darasa la kwanza mpaka la sita, alafu tunaanza form 1 mpaka form 4. Hiyo yote ni elimu ya lazima. Kwa maana hiyo ni lazima wahakikishe kwamba wanaandaa miundombinu ili tuweze kuaccommodate sasa mtoto kuanzia pre-primary mpaka sekondari, kwa maana ya kwamba kidato cha kwanza mpaka cha nne na kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo ni kujipanga kuhakikisha tunatafuta rasilimali fedha, miundombinu mingine ya vifaa kama tunavyoona sasa haya masuala ya vocational au mfumo wa amali unahitaji sana vifaa vya ufundi. Sasa hayo yote yatahitaji fedha, yatahitaji vifaa, vitahitajika watu, na pia ni waombe wahakikishe kwamba wao kama wasimamizi wakuu wa taaluma katika majimbo yetu wanaandaa pia walimu kwa kuwapatia sasa mafunzo ya namna gani sasa waweze kuingia katika hii mitaala na waweze kuandaa watoto wetu kwenda sambamba na mabadiliko haya ya elimu yetu ya Tanzania.
Kwa mujibu wa wataalamu hao, mabadiliko hayo ya sera yamepunguza muda wa kusoma kwa elimu ya msingi kutoka miaka 7 mpaka 6 kama anavyoeleza mtaalamu.
Mimi naitwa Fika Mwakabungu, ni mkurugenzi wa mafunzo ya mitaala kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Leo tumefika katika kikao hiki cha makatibu wa majimbo ili kuweza kutoa ufafanuzi kwa mabadiliko ya mitaala ambayo tumeifanya. Kwani Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania imefanya mabadiliko makubwa ya mitaala kuanzia ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Kwa hiyo mabadiliko haya tuliona ni muhimu kwa viongozi hawa wa elimu katika majimbo, kwa sababu tumeona kwamba wote kutoka Tanzania sehemu mbalimbali na utambulisho wao wamefika hapa. Kwa hiyo ni moja ya mikakati yetu kwamba mabadiliko haya ya mitaala yaweze kuwafikia Viongozi mbalimbali au wadau mbalimbali wanaoshughulika na elimu, na hawa ni mmojawapo kama vile nilivyoona wanavyojitambulisha, wanajishughulika na elimu kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari mpaka elimu ya ualimu. Kwa hiyo ni vema na wenyewe wakapata kujua ni kitu gani serikali imefanya katika mabadiliko ya mitaala, na tumeweza kutoa ufafanuzi kabisa kwamba mabadiliko ya mitaala yametokea kabisa kutokana na Mheshimiwa Rais kutaka Watanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka Watanzania ambao wameelimika wapate ujuzi utakaowawezesha kujiajiri au kuajiriwa. Na mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika mitaala hii ya ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari pia yanahitaji kuandaa walimu. Ni walimu gani wanatakiwa waweze kuandaliwa kwa lengo la kuweza kutekeleza huu mtaala. Na pia tumeweza kuwawezesha kwamba mikakati ya serikali namna ilivyojipanga kuanza kutekeleza huu mtaala mwaka 2024. Na tumejaribu kutoa ufafanuzi kwamba hatutakukurupuka bali tutakuwa na madarasa ya kuanzia. Kwa mfano, tutaanza na darasa la awali ambalo darasa la awali yenyewe linajitosheleza. Tutakuja darasa la kwanza, kwa sababu darasa la kwanza na la pili na lenyewe katika elimu ya msingi ni kama linajitosheleza. Tutakuja darasa la tatu ambalo darasa la tatu hawa wanaanza kujifunza masomo mpaka darasa la sita. Kwa hiyo darasa la tatu litakuwa ni darasa ambalo na lenyewe litaanza kutekeleza mtaala mpya mwakani, form 1 na form 5. Pia ili waweze kutekeleza huu mtaala, tumetoa pia ufafanuzi ni namna gani mafunzo kabilishi kwa walimu juu ya utekelezaji wa huu mtaala yatafanyika. Kwa hiyo huu ulikuwa ni uelewa mzuri kwa viongozi wetu hawa wa dini, ili hata watakaporudi katika majimbo yao waweze kutuwezesha kutoa ufafanuzi, kwa sababu elimu kwa jamii inahitajika, na ili wasiwe na wasiwasi katika kitu gani serikali ameweza kukifanya. Mabadiliko makubwa ni kwamba hakututakuwa na darasa la saba. Tutakuwa na darasa mwisho darasa la sita ambao watafanyiwa tathmini ya kitaifa ili kuweza kujua kwamba huyu anayemaliza darasa la sita anakwenda katika mkondo upi. Sasa haya katika mkondo upi, haya nayo ni mabadiliko makubwa mawili. Zamani tulikuwa na mkondo mmoja tu wa taaluma, lakini sasa hivi kutakuwa kuna mkondo wa taaluma na mkondo wa amali, ambapo mwanafunzi katika mkondo wa amali atatakiwa achukue somo mojawapo la amali na masomo manne ya taaluma. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa kwamba mwanafunzi sasa katika elimu msingi atakaa kwa muda wa miaka 10. Miaka 6 shule ya msingi na miaka 4 elimu ya sekondari, jumla itapelekea kuwa ni miaka 10. Ndali ambayo elimu ya sekondari imegawanyika upande wa amali na upande wa mkondo wa taaluma. Na pia mabadiliko makubwa ya pili ni katika mafunzo ya walimu. Zamani tuliozoea kwamba walimu wanaojiunga na mafunzo ya walimu ni wale ambao waliomaliza kidato cha 4, lakini sasa hivi atakuwa ni yule ambaye amemaliza kidato cha 6 na ataingia katika vyuo vya ualimu kwa muda wa miaka 2 na hataanza kufundisha mpaka atakapokuwa amefanya ufundishaji katika shule kwa muda wa mwaka mmoja kabla hajapewa leseni ya kufundisha. Na mabadiliko mengine, vyuo hivi vya kati havitaandaa tena walimu wa kwenda kufundisha sekondari, bali walimu hawa wataandaliwa na vyuo vikuu.
Lakini je, katika mabadiliko ya mtaala huo Kanisa Katoliki lilishirikishwa kwa namna gani na upi msimamo wa mababa maaskofu?
Maaskofu kama maaskofu tulichofanya kikubwa sana, tulitoa maoni kama baraza kwenye kuanza kuandaa ile sera, tulitoa maoni yetu, lakini pia wapo wajumbe mbalimbali kupitia CSSC waliohudhuria katika mikutano, na hata mimi kama mkuu wa idara nimeshiriki katika mikutano hii ya masuala ya mitaala, na tulitoa maoni yetu. Yapo yaliyofanyiwa kazi kwa asilimia kubwa, yale ambayo tulitoa kama maoni tunaona yamefanyiwa kazi na wameyaweka sasa katika mitaala yetu ya elimu ya Tanzania.
Mwenyekiti wa idara ya elimu Mhashamu Flavian Kassala, ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki Geita, Yeye katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo aligusia yafuatayo.
Katika kuyajadili hayo, ni washukuru ndugu zetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania ambao tuliwaomba waweze kufika na kutushirikisha yale ambayo yanatugusa sisi kama raia wa nchi hii ya Tanzania, tukielewa wazi vile vile hata huko katika mfumo wa elimu wa taifa kama tulivyoshirikishwa, tunategemea patakuwa na mabadiliko makubwa ya mfumo mzima wa elimu. Imani yetu ni kwamba mabadiliko hayo yanalenga katika kuboresha na kumfanya binadamu aweze kuitumia elimu kulingana na mazingira tuliyonayo katika nyakati zetu. Na hivi kumbe ni matumaini yetu kwenu ndugu zetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania kwamba hawa wawakilishi wa majimbo waliopo wana nafasi ya muhimu sana katika hilo ambalo ninyi mnalileta na wao wakaweza kulibeba kulifikisha katika mazingira ambapo ndipo utakapofanyika utekelezaji wa hayo ambayo yananuiwa katika nchi yetu. Kumbe nitumie nafasi vile vile kuwashukuru, kuwakaribisha na kuwatakia basi uwakilishi mwema wa mada hizo ambazo mmetuandalia ili kuweza basi kutufungulia. Najua safari bado iko mbele yetu na pengine ni ndefu, kwa sababu majiundo ya elimu yanamgusa binadamu katika uhai wake wote. Tunaambiwa ni kitu ambacho binadamu anapokea tangu kuzaliwa mpaka mwisho wa maisha yake. Sisi ni waangalizi tu wa kuangalia kwamba zinapatikana njia rahisi zaidi za kumwezesha binadamu huyo kupokea hayo ambayo anapaswa kuyapokea katika maisha yake, mengine yakiwa ni ya lazima hata kwa uwepo wake hapa duniani, kwamba akikosa kuelewa sayansi fulani, akikosa kuelewa tabia fulani, ni hatarishi hata kwa kufupisha maisha yake. Kwa hiyo basi tunawakaribisha na kuwashukuru tena kwa uwepo wenu. Ndugu zangu makatibu wa elimu na wajumbe wote, katika mabadiliko mbalimbali ambayo tunaendelea kuyaona na hasa hata katika mfumo wetu wa elimu ndani ya kanisa, ni lazima la kwanza tujiweke katika mazingira ya kukubali kwamba mabadiliko hayakwepeki. Ni wajibu wetu basi tukielewa kwamba hayakwepeki, tukayaingiza katika hali hiyo kwamba pamoja na kwamba hayakwepeki, lakini mwisho wa siku yawe ya manufaa kwa binadamu. Kwanza katika kumbadili mtazamo wake na fikra zake ili aweze kuboresha na kujiboresha yeye mwenyewe zaidi na mazingira yake kwa ufasaha, lakini ikiwezekana kwa urahisi zaidi na haraka zaidi. Tunaambiwa na wataalamu kwamba kama tusipokubali mabadiliko, mabadiliko yenyewe yatatubadilisha.
Ikikumbukwa kwamba Kanisa Katoliki ni mdau mkubwa wa elimu nchini, kwani karibu kila jimbo Katoliki linamiliki shule kadhaa za awali, msingi na hata sekondari, huku pia baadhi ya vyuo vikuu kama vile Bugando, Ifakara na hata Sauti viko chini ya umiliki wa Kanisa Katoliki. Basi kubadilika kwa sera ya elimu ya mwaka 2014 kunaligusa kanisa moja kwa moja. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Makala hii imeandaliwa na Dennis Msotwa kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nami msimulizi wako naitwa Rose James Kipeleka.